Baraka zako hazina kipimo, umetukuka e Mungu, upendo wako ni wa milele.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, kwa mara nyingine tena niendelee kukaribisha sana katika ibada hii ambayo Mungu anatupa nafasi ya kutafakari ukuu wake na uwema wake, lakini pia anatupa nafasi ya kutubu na kuanzisha maisha yetu katika njia iliyo safi na ya kumpendeza yeye, kama vile ambavyo Isaya 1:16 anavyosema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu na matendo yenu isiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Isaya 1:16 inatukumbusha kujiosha, inatukumbusha kujitakasa, inatukumbusha kuondoa uovu mbele ya macho ya Mungu. Mungu asiuone uovu. Maana yake hii ni ujumbe wa kutukumbusha kutubu dhambi zetu na kuachana na yaliyo maovu. Ndugu msikilizaji, huu ni wajibu wetu. Kutubu sio wajibu wa Yesu wala wa Roho Mtakatifu wala wa Mungu Baba. Kutubu ni wajibu wa sisi tunaopewa nafasi na fursa ya kumtumikia Mungu katika masaa, siku, wiki, miaka, pamoja na karne, pamoja na mambo mbalimbali ambayo Mungu anakuwa ametupa katika maeneo mbalimbali. Sasa katika siku ya leo ningekusii ungama mbele za Mungu, msii Mungu akurehemu, akutakase. Amesema wazi ya kwamba rehema zake ni mpya kila siku, kila siku ni mpya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa rehema zako ni mpya usiku na mchana. Tufundishe namna, e Mungu, ya kuishi maisha yaliyo ya utauwa, matakatifu, ya kukupendeza. Utufundishe pia kuwa na bidii katika kujiosha, kujitakasa, ikiwa ni pamoja na kuondoa maovu ambayo tumekuwa nayo yaliyokaa mbele yako, maana yake mambo ambayo hayajatubiwa. Mungu, tusaidie kuacha uovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utukufu ni wako na heshima ni zako katika kiti chako cha enzi. Nami nimeomba haya pamoja na msikilizaji na mtazamaji huyu katika jina takatifu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu msikilizaji, kama nilivyokueleza katika siku hii ya leo, katika vipindi vilivyopita, ya kwamba leo nitaanza sasa kueleza ishara au alama ya kwanza. Alama ya kwanza ambayo katika somo hili nimechagua kwa alama ya nyoka. Alama ya nyoka, kwamba tunapoona alama, tunapoona ishara ya nyoka kwenye ndoto inakuwa imebeba maana gani? Kimsingi sio nyoka kama nyoka, kama nilivyotangulia kukuambia. Katika uhalisia yule ni nyoka kabisa, ni kiumbe halisia kabisa, ni mweusi, ni wa kijani, ni mweupe, ni wa gold, whatever. Lakini ndani ya wewe kuona yule nyoka kuna message ambayo yule nyoka anakuwa anakuonyesha. Mungu anatumia ile nyoka kukuletea taarifa, au ulimwengu wa roho unatumia yule nyoka kukuonyesha taarifa ambayo wewe huna. Sasa katika Biblia kuota ndoto kuhusu nyoka kunaweza kuwa na maana kadhaa, na katika kipengele hiki nimejaribu kuonyesha maana nne za kutumia kuona nyoka kwenye ndoto yako. Maana ya kwanza, ishara hiyo ya nyoka kwenye ndoto au alama ya nyoka kwenye ndoto inaashiria jaribu, ambalo jaribu pamoja lililo na pacha na dhambi. Jaribu lililo na pacha na dhambi. Mara nyingi nyoka huwakilisha jaribu na dhambi, kama vile ambavyo tunafahamu katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 1 mpaka wa 5, tunaona jinsi ambavyo shetani alivaa mwili wa nyoka. Maana yake ndani ya yule nyoka tulikuwa tunaona nyoka, Adamu na Eva walikuwa wanaona nyoka, lakini ndani ya yule nyoka kulikuwa na meseji ambayo shetani alikuwa anataka iwafikie Adamu na Eva, lakini hakuja yeye kama yeye. Kwa hiyo ndoto hizi zinaweza kuwa onyo la kujitathmini na kuangalia maeneo ambayo unaweza kuwa unakabiliwa na majaribu. Sasa na jaribu hilo lazima utaona linakukabili pia likiwa limeambatana na dhambi. Hata kama hutaona dhambi moja kwa moja, lakini litakuonyesha kwamba kuna kitu kinakuja. Unapoona nyoka kwenye ndoto, maana yake kuna ishara ya dhambi unayoonyesha, lakini pia kuna majaribu utakayokutana nayo. Kwa hiyo si kila wakati itakuwa hivi, lakini ili kukusaidia kutafsiri, unapoona nyoka hivyo, tafsiri mojawapo inaweza ikawa ni jaribu au dhambi. Katika ulimwengu wa sasa, jaribu linaweza kuonyeshwa katika njia nyingi kama vile matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, ulevi, tamaa za mwili, uzinzi, uchawi, uongo, usengenyaji, ugonganishi. Kwa mfano, mtu anaweza tu kushawishika kutumia pesa nyingi kununua vitu visivyokuwa na maana na hivyo kuingia katika madeni. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuletea kwamba unajiingiza kwenye majaribu, unajiingiza kwenye shida, unajiingiza kwenye tatizo, lakini akakuletea picha ya nyoka kukuonyesha unajiingiza kwenye majaribu au uko kwenye majaribu. Lakini pia alama hii ya nyoka au ishara hii ya nyoka inaonyesha udanganyifu na usaliti. Udanganyifu na usaliti. Nyoka pia wanaweza kuashiria udanganyifu na usaliti. Ndoto hizi zinaweza kuwa pia ni ishara kubwa kwa mtu katika maisha yako, ya kwamba si mwaminifu kama unavyodhani, au wewe mwenyewe si mwaminifu au mtu mwingine si mwaminifu. Kwa hiyo anaweza akakuonyesha ya kwamba kuna udanganyifu unaendelea au kuna usaliti utatokea, lakini pia inaweza ikawa ni ishara ya kuonyesha hakuna uaminifu. Yale mambo yote ambayo si sahihi yanaweza yakawa yanaambatana na hiyo ishara au alama. Lakini pia inaweza upande wa pili pia inaweza ikawa ni ishara ya uponyaji na mabadiliko. Sasa katika baadhi ya muktadha mbalimbali, nyoka wanaweza kuwakilisha uponyaji wa mabadiliko au mabadiliko yanayotokea kwenye maisha ya mtu. Na ningesema ndio maana utakuta kwenye maeneo mbalimbali wanaweka kwenye mahospitali wanaweka ishara ya nyoka. Lakini nyoka huyu ambaye wanakuwa wanamtumia kwa Wakristo ni yule nyoka wa shaba katika Hesabu mlango ule wa 21 mstari wa 8 mpaka wa 9. Hesabu mlango wa 21 8 mpaka 9, ambapo nyoka alitumika, yule nyoka wa shaba alitumika kama ishara ya uponyaji. Biblia inatuambia, anasema Wanaisraeli wakaambiwa, wale nyoka waliokuwa wanawauma wenye sumu, wakapewa sharti ya kwamba kama wataweza na kama kuna mtu ambaye ataamua kumtazama yule nyoka wa shaba aliyekuwa amesimamishwa na Musa kwa maelekezo ya Mungu, basi yule mtu alikuwa anapona na mauti inaondoka juu yake. Sasa unapooteshwa ndoto za namna hii, kumbuka, inapokuachia ndoto ya namna hii, ishara inapoachia hofu ndani yako, kimbia haraka sana kwenda kuangalia ni kwamba asili ya ndoto hii ni nini. Lakini pia ikiachilia hofu ndani yako, ni muhimu sana ukamuuliza Roho Mtakatifu, muombe Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kuelewa ni kitu gani hasa ambacho anataka kukiachilia ndani yako. Je, anataka kukuonyesha ni jaribu au dhambi? Anataka kukuonyesha udanganyifu au usaliti? Anataka kukuonyesha uponyaji au mabadiliko? Lakini jambo la nne ni vita vya kiroho. Jambo la nne, je, anataka kukuonyesha vita vya kiroho? Nyoka pia wanaweza kuashiria au kuonyesha vita vya kiroho na uwepo wa nguvu za giza. Kwa hiyo unaweza ukawa unapita kwenye vita vya kiroho, Mungu anaweza akakuletea nyoka au akakuonyesha unapita katikati ya nyoka. Wengine wamewahi kufukuzwa na nyoka, wengine wamewahi kukutana na nyoka ambao wanavimba, nyoka ambao wanakuwa wakubwa, nyoka wanaongezeka size. Wengine wamekutana na nyoka wanaopaa, wengine wamekutana na nyoka wanaomeza, wengine wamekutana na nyoka ambao wana vitisho. Unapojifunza somo hili unaweza ukaelewa sasa kwamba kama ni jaribu na dhambi, ukiangalia kwenye maisha yako utaona, au linakuja mbele yako utaona mazingira yanayoashiria hivi vitu. Lakini pia ni uponyaji, ni utajikuta tu kuna kitu fulani unachokiona ndani ya ndoto ile kitakupa ujumbe kupitia neno la Mungu. Na kwa hiyo tunapozungumza habari ya ishara hii au alama ya nyoka, nafahamu wako watumishi wengine ambao Mungu amewajalia kuona vitu vingi mbalimbali, lakini ninachotamani kukuonyesha hapa ni kwamba nyoka anatumika katika haya maeneo mengi sana kibibilia. Kibibilia hapa nimezungumza kibibilia, kukuonyesha tu ya kwamba kuna majaribu yako mbele yako. Na ukiangalia kwa mfano swala la majaribu, Yesu alijaribiwa pia na mambo mbalimbali. Sasa unapopita kwenye majaribu, tunaweza tukaona kabisa kwamba mjaribu wetu ni nani? Ni Shetani. Na huwa katika Biblia amekuja kwa ishara gani? Ya nyoka. Tulimuona kwa njia ya nyoka kupitia kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo unapoota hizo ndoto, usikimbilie tu kuwa na hofu ndani yako, lakini pata maarifa, pata ujumbe. Baada ya ujumbe kuletwa, lazima kuna maelekezo ya ule ujumbe unatakiwa kufanyiwa nini. Ndugu msikilizaji, mpaka kufikia hapo umekwisha kujua ndoto, alama ya kwenye ndoto inapotokea nyoka. Tutaendelea kuangalia na vipengele vingine na alama nyingine na nyingine ambazo Mungu atatupa nafasi ya kuzizungumzia. Lakini mpaka sasa, kama umewahi kuota swala la nyoka, muombe Mungu Roho Mtakatifu akusaidie katika haya maeneo. Utakapokuwa umepatia lile eneo ambalo Roho wa Bwana anataka, utasikia amani ndani yako. Lakini kama hutalipatia, utasikia mzigo, utasikia hofu, utasikia wasiwasi, utasikia hali fulani ndani yako ya kukosa utulivu. Ukiona unakosa utulivu wakati unamwomba Mungu, maana yake ni ishara ya kwamba kuna kitu hakijawa sawa sawa. Sasa katika siku ya leo ni kuache kwa kuomba pamoja na wewe, kumsihi Roho Mtakatifu Mungu aliye hai anayejua mahitaji yetu. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali ulichotupa katika wiki hii kuweza kuzungumza kwa habari ya neno lako la uzima kuhusu njia ya mawasiliano inayoitwa ndoto. Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tunakushukuru kwa sababu tuna hakika ya kwamba kama si wewe Bwana tusingelikuwa hapa. Yamkini kuna mambo mengi umezungumza nasi lakini hatukuyaelewa. Tusaidie kwa wale ambao Mungu umewahi kutuletea ndoto hizi za nyoka, au ambazo adui amewahi kuzileta za nyoka, au kwa namna ambavyo asili imewahi kuleta hizi ndoto za nyoka. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, tufungue masikio yetu, tufungue na macho yetu, tufungue na fahamu zetu, ili tuweze kusikia na kuweza kuyafanya yaliyo mapenzi yako, ikiwa ni pamoja na kuwa na nguvu na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu wako katika kuyatafakari yaliyo ya kwako. Katika jina la Yesu takatifu, jina la Yesu lenye nguvu, jina la Yesu lililotukuka, tumeomba haya. Ninamwombea na yule ambaye anapita kwenye wakati mgumu wa magonjwa ambayo yamkini aliwahi kuyaota na akayaona, lakini adui akawa amemnyima kabisa kutokuelewa lile ambalo Mungu alitaka kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akakufungulie kuweza kuelewa, Mungu akakusaidie katika kupokea, Mungu akakusaidie katika kukubaliana na ujumbe ambao anauachilia ndani yako katika wiki hii. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi na mamlaka, tumeomba haya tukiamini. Amen.
Umetukuka, e Mungu, baraka zako hazina kipimo. Umetukuka, e Mungu, upendo wako ni wa milele.